Kwa hiyo ninakushauri tu kuanzia leo ukitaka kujitambulisha kwenye mikutano, ninakushauri kuanzia leo ukitaka kujitambulisha kwenye mikutano, jitambulishe kwa mtindo wa kianwani ya makazi.
Asante sana.
Sema mimi ninaitwa, jina lako narudia tena?
Adamson Mwandalima.
Ehe, mimi naitwa Adamson Mandalima, natokea kanda ya Tumbi yenye postcode 61101 na jengo langu la ofisi liko mtaa wa Mkoani A, jengo namba 4.
Mwandalima.
Hapo utakuwa umemaliza, si ndio eh?
Asante sana. Asante, asante sana.
Toa hamasa hivi kwa watendaji wengine wote, na ikiwezekana hata watendaji wa kata wajitambulishe hivyo hivyo, na kiongozi yoyote yule tunayekutana kwenye mikutano au sehemu yoyote ile, akisimama katika kujitambulisha, ajitambulishe kianwani ya makazi, jina yake yeye ni nani, ametoka kwenye jiografia gani ya postcode anaisema. Akishasema je, ofisi yake au eneo langu alikotoka barabara gani na jengo lake hilo ni namba gani. Hii itatusaidia kwanza kujua nini postcode yetu ya kata, na tujue pia mtaa tunakoishi au tunakofanyia kazi, na tujue pia jengo letu ni namba gani. Hivyo ndio jinsi ya kujitambulisha kwa anwani ya makazi, si ndio eh? Na hata hivyo katika mawasiliano, mimi ninapendekeza wakurugenzi, kaimu mkurugenzi na maafisa TEHAMA na waratibu wa zoezi la anwani ya makazi, hata kwenye barua zetu, kwenye ile anwani ya barua yetu pale, hakikisheni vitu hivi vya msingi viwepo, sisi tujue kuwa jengo hilo la halmashauri lipo kwenye kata gani, kwa kuonyesha postcode yake. Tujue kwenye barua yako, je, jengo hilo lipo barabara gani, ionyeshe kwenye anwani yako. Tujue kwenye hiyo barabara jengo hilo ni namba gani, tujue. Hii itaturahisisha, tukishapata hiyo barua wala hatutauliza tena jengo lako liko wapi. Tutafuata taarifa zilizomo kwenye barua yako, tutafika mpaka kwenye jengo, tutapokelewa na sisi tutakuta ofisini ukiwa unaendelea na kazi zako, si ndio?
Tumepokea.
Hiyo itakurahisishia wewe hata kupunguza gharama za mawasiliano ya simu. Bwana nipokee hapo, nipokee hapo, na kuweka alama ambazo sio za kudumu. Alama za kudumu ndizo hizi Mheshimiwa Rais alizotuelekeza tuziweke kwenye majengo yetu ambayo tunaita anwani za makazi.
Adamson Mwandalima, afisa mtendaji mtaa Mkoani A. Utaratibu wa vibao hivi tuna fundi ambaye ndio anavitengeneza hivi vibao. Kwa hiyo tunamwagiza anavileta kwenye ofisi yetu ya mtaa na wananchi wako tayari kununua. Kwa hivi vibao vilivyoko mbele yetu hapa ananunua kwa shilingi 2000. Kwa hiyo mwananchi anakuja na kibandika kwenye nyumba yake. Kwa hiyo bado wanaendelea kuja na wengine wanaendelea kuvitaka, na baadhi ya nyumba fulani huko mtaani vimeshabandikwa tayari. Kwa hiyo zoezi linaendelea kama ambavyo maagizo ya serikali yanavyosema.
Mtaa.